Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Yeah, sa kuna hii story moja lazima tubonge juu yake, na hii story ni juu ya msee fulani anaitwa Gilbert Thuo Kimani, si ndio?
Mm.
Mani Thuo Kimani. So Gilbert kuna vile ni on when? On Tuesday alikuwa kwa ma3 ama ni on Wednesday, si ndio?
Mm.
So kuna msee moja alibaki amepost juu yake. So Gilbert alikuwa ndani ya Super Metro, si ndio? Alafu apparently ma3 ilikuwa ni 80 bob, but alikuwa na finje peke yake. So vile alitoa finje, kuna msee alitry ku like kunini the conversation. So alikuwa sema, "This is the saddest thing I've read on social media pages today. I'm saddened. Where you get guts to throw a passenger out of a moving vehicle because of lack of bus fare. Read the statement below." Then msee akaandika, "Yesterday inside a Super Metro bus, number plate KDL 125N. Tout, nimesema gari ni 80. Gilbert, niko tu na 50. Tout, nimesema gari ni 80 na tusisumbuane. Mbona uliingia kama huna 80? Unanibeba ujinga wewe. Gilbert, mimi sikusikia na huwa hata nalipa hivo. Tout, ah, the bus is now at Kahawa Wendani, speeding. The angry tout is alleged to have suddenly opened the door and thrown Gilbert Thuo Kimani out, a middle-aged man from Kandara sub-county in Murang'a County. The poor man is said to have died on the spot, and the postmortem has revealed that Gilbert succumbed after breaking all his limbs, sindio? Ribs, hands, legs. Gilbert had only 50 in his pockets after hustling for the whole day. So hiyo kitu ili happen, then wakasema rest in peace, na pia si lazima tuseme rest in peace to Gilbert. Alafu sasa nataka to discuss hii story. Mkisikia kitu kama hii mnaichukuaje? 'Cause kitu kama Nairobi Gossip waliandika, "Super Metro speaks following the death of passenger thrown from moving bus over a 30 shillings fare dispute." So mnachukuaje hii story?
Well, rest in peace, Gilbert. There are better ways to solve hizi arguments. Eh? Hizi ni argument mi husikia all the time. Because first of all, hawa si wanakuanga dishonest sana. Wanaweza sema chwani chwani chwani, but ukienda kulipa kuambia pana, we said chwani up to this point. Gari inakuanga hivi. Hakunanga kazi yao, ile kazi wanakuanga na haraka nayo ni kujaza mat. We so long as umetoka, imetoka kwa shimo, that's it. Ukiwa hapo you are under their mercies. Na they operate in na hooligan type of way. Ni ile hata ukinini wako like tutakuonyesha vile si udeal na watu kama wewe. The best way ya kudeal na msee mwenye maybe hana fare ama nini ni kumwambia ni aje, hii pesa yako ilikuwa imefika wapi, na it's still not right, eh?
Yes.
Hii pesa yako ilikuwa imefika wapi ni sawa, nani asimamishe to the next stage, umse alight, si ndio? Before hata tufikie ma passengers wengine wenye wangemwokoa or anything, that's the best way. Like aliingia safely, should alight safely.
Yes.
Nacheki. Pia nini nafaa kuwa nini kuwa sued Super Metro, yeah, cause iki happen this is them as a whole now.
Okay.
Sikumaanisha ni of course huyo conductor mwenye alifanya even na driver pia, cause pia you know they are nini ni management moja. Hafai kuwa allow conductor wake afungue mlango when the vehicle is moving. Everybody should be seated. Hii maneno ya msee amesimama. But anyway, life is lost. Any man is, it's not even the first time msee ashaikuwa thrown out of a moving vehicle.
Yes.
Ni vitu zenye ziushinda zikihappen. So it's sad that this life was lost now. Yeah, that's the Kenya you're living in.
Okay. Kabla robo rapcha.
Hmm? Ah, mi naona jo hapo shida tu ni donda. Mtu kama ana do jo, weka donda jo, 30 bob jo. Wacha mtu ashuke gari. Juu gari unajua yachagi kubeba.
Yes.
Matatu yachagi kubeba. Matatu inatoka Nairobi mpaka Kahawa inaweza beba tu bado mtu Thika Road. Unajua unaweza shukishwa hapo Thika Road na bado tubebe mtu mwingine na chwani.
Yeah.
Ama tukichukua hiyo chwani yako tunaweza beba mtu mwingine na 30. So nimejaza hiyo 80 na anaenda mpaka huko. So mi naona madonda as in, nikiangalia kuna madonda wengi wapoa, but kuna wale hata mi nikipanda ma 3 naonaga huyu ako gauge. Unaona? Na hao ndo waga wanabishana na raya za kawaida sana.
Yeah.
Because Hayuko condition ya kupiga wera.
Mm.
So mi naona hapo shida ni donda because watu wengi hawana pesa. Si tume grow up tukiombaga sare, unaingia tu kwa dinga.
Yeah. Mm.
Unasema tu tafadhali mimi sina kaki na unaachiwa uende ama unaambiwa ushuke.
Mm. Mm. Mm.
So mi naona hapo shida ni donda.
Yeah.
Juu sahii tuko Kenya yenye watu hawana do. Mtu akwambia hana do unaelewa, si maringo.
Mm. Okay. Robo, ulichekeje?
Hiyo ni noma jo. Na unajua si the first time ama sioni pia kana the last time itafanyika.
Mm. Mm.
'Cause kuna ungati fulani suaga no Kenya malisui hiyo kucare about life, tupa mtu nje amededi na gari najua ilienda konda, najua aliendelea tu na life yake, akaenda tao, akashuka mtaani, akarudi tu, akapiga trips kadhaa hapa until ile time pengine makaro alimtokea wakambamba.
Mm. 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 Yes. Mm. Mm. Yes.
Unajua kuna ile I don't care attitude watu wanao, but kwa ma3 vile Rapcha amesema kitambo, tukiwa vijana ilikuwa unapanda ma3 una kakitu, unaambia Konkodi sare, anakwambia kaa simama kwa chuma, ukae kwa chuma ama usimame boru machianaki.
Mm. Mm. Yes. Yes. Mm.
So for his situation, unajua ma3 wagana bei tofauti tofauti at different times.
Yeah.
So pengine kijana alipanda ma3 saa 9 akijua saa 9 ni chwani, then kumbe rush hour imeanza hiyo hiyo saa 9, unani mvua mvua kaanza saa 9, then akaambiwa gari ni 80.
Mm. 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 Mm.
So maybe now bro, watu kosa ganji, watu kosa maybe uchwani pekee ndo alikuwa nayo
Yeah, watu kosa, watu kosa. Yes. Mm. Sinasemekana after dedi walicheck pockets, alikuwa na chwani pekee.
alafu maybe alikuwa ametarget, wacha nitoke ni gari ya mwisho ya chwani, then akageuziwa gari ni 80.
Mm. 80.
Unaona sasa hapo ndo hesabu noma.
Mm. Mm.
But at that point ana ganji, conductor huo ne kondiko angekuwa amemwambia ni aje, we ganji yako inaishia mahali fulani, juu probably conductor tagiu yamehesabiwa per trip gari 80 watu ngapi, si ndio?
Mm. Yes.
Angemwambia we shukia hapa, abebe mtu mwingine ajazilio 30.
Mm.
Unaona, hivyo ndo mtu ujanja tu. Conflict resolution saa zingine natakaga tu mtu wa reason, na it's about time pia watu wa mama 3 waambiwe bana, itabidi wako watu reasonable, wako watu wana think, wasibehave ni kama watu wako medieval England hapa.
Mm. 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 Yeah.
Unaona, gari mshukishe malichwani inafika, mwambie atembe the rest of the way.
Mm.
Alafu bado tunarudi kwa wale passengers walikuwa kwa gari.
Yes.
Gari inabeba watu mtu ngapi hizo Super Metro? 30 to 25.
Zinabebaga mtu 25.
Mm.
25.
So mtu 24 yote kwa dinga, hakuna hata mtu alivolunteer ka 30 bob ama 10 10 10.
Mm. Kulipa 30 bob. Hatuwezi sema ati sisi wote tuko tumesota kwa matri.
Exactly.
Yeah.
Ama tu watu wa come through wamwambie conductor mwachie kwa leo.
Hata kinde kinde.
Mm.
Mwachie kwa leo.
Mm, mm, mm.
Ama mshuki, lazima kuna mtu angepatia na alternative voice ya kusema mshukishe kwa 50, ama mshukishe hapo bebe mwingine, ama chukua 30, ama chukua 10, ama chukua.
Mm. Mm.
Kuna kitabu fulani tulisomaga tukiwa premo, Mwalimu Madha kwa Ganado kwa basi.
Mm. Mm.
Sijui story book ilikuwa inaitwaje.
Yes.
Alafu conductor akamtupa kutoka kwa dinga.
Mm.
Kumbe ilikuwa kwa forest. Huyo mother akakulwa na animals.
Mm.
Kuna kitabu tulisoma.
Oh, sikumbuki. Eh.
Unakumbuka story ka hiyo?
Mm.
Lakini I think hao makondakta walispecialize hiyo book sana.
Mm.
Ikakuwa hiyo ndo speciality yao, wakaisoma na wakaiweka.
Mm.
Unaona? But ni wrong. Haifai kuwa hivyo.
Mm.
Kuna but for the 24 other passengers walikuwa kwa hiyo ma3, rest in peace Gilbert.
Yes. Yes.
But jua there are 24 people wale walikufail.
Yes.
Ule angepatia exactly.
Juu hiyo commotion ikianza, juu haezi kuwa litupwa tu.
Wase mpaka mlango ifunguliwe. Hii time yote nyinyi ka passengers mmekaa chini. Unacheki? Like hapa ndio inakamigitu ile nini? Unajua sisi tunasemaga we are a Christian nation. Nakumbuka last week nani anaitwa Ruto alikuwa na on Sunday alienda kwa church and he kept saying in this country we will know God, in this country we will know God. Si ndio? One of the 10 commandments inakuwaga gani?
Do not kill.
Thou shall not kill. Tukifika a situation whereby 24 people are complicit in a murder, mi sijali kile watu watasema, mko complicit cause one of you could have paid the 30 shillings. Sijali kile mna go through.
Yeah.
Like akunge kosa out of 24 people, probability hakuna msee iko na 30 bob ni low kabisa, si ndio?
True.
Another thing mungeambia huyo msee, mkimrusha nje pia si tunakurusha nje, unajua hivyo?
Exactly.
So ye mwenyewe like a threat of violence ingefanya atulie, ampatiwe choice, peleka huyu msee kwa police station. The fact that walimrusha nje na vile tu umesema wakaendelea, That's where the problem is. And apart from that, another way vile niliangalia hii story, niliangalia, wacha niwaulize, mnajua George Floyd?
Yeah.
I just flight, yeah.
Yeah, yes, yeah.
Kwani tunajua George Floyd? Tunajua George Floyd 'cause alitoka country where one life matters. Usha notice in Kenya, civilian life, especially, ndio naenda kutumia jina civilian life, huwa haimatter. Life ya makarau matter, sindio?
Yeah.
Life ya politicians humatter. Life yetu kama civilians, especially if you're not a rich civilian, huwaga haimatter in any way. That's why even right now, mse alirushwa from a3 jana, unaweza pata Ruto alisikia hii story, but it's not good enough, it's not important enough for Ruto to comment about. Hawezi kuona simama mbele yetu natuambia this is a country of law and order. Nachiki ule Ruto penda kusema this is not law and order. Throwing someone out of a moving vehicle is not law and order. Hata akisurvive hiyo fall, kutakuwa na ndai ni za kama imrun over.
Yeah.
Na ndai ina mrun over si mistake ya huyo mse, 'cause huyo mse expect watu warushwe kutoka kwa gari.
Yeah.
Alafu the sad thing about this, this is not the first time tumesikia story ya mse kurushwa nje ya gari. So what does this mean? There are no consequences. And this is where sasa tunaneed kuanza kufikiria, like ungekuwa in that position, 'cause mi sikudanganyi. Number one, if I was the Nairobi governor, sindio, I'd have commented, because this happened within Nairobi, sindio? Ni Nairobi County.
Nairobi, yeah. Yeah, sina operate Nairobi.
Ninge comment. I think kitu moja unikatia na hii country is we value votes more than human life. It's up to time nani Sakaja angetokea semeniaje license ya Supermetro imekuwa suspended at least for one week. Kumbuka alikuwa anatafuta 30 bob.
Yeah.
Let's suspend them for one week. Unajua how much money they are going to lose?
Yeah.
Like every single Supermetro ingekuwa suspended, sindio? Number two, wakuwe fined before arudi. Number three, lazima wasettle with the family out of court. Hakuna stori za kwenda kotini. Kama nataka kwenda kotini, we are asking for 10 million, 15 million shillings, sindio? Like enough to damage you, enough that the next time any of your conductors anafikiria juu ya kufungua mlango, anaenda hapa amethink twice. 'Cause the easiest solution, vile tu mmesema, easy solution ni mshukishe hapa. The next solution ni like hata si lazima ifike gari yake mwisho, ingekuwa umetuwastia time, so si tunakushukisha hapa very far from where you're going, but you're giving us your 50 bob, sindio? But to throw him out of a moving vehicle, bado Supermetro ziko kwa barabara, unajua hivyo, most
Yeah.
Ziko, si tumepata nazo.
probably EKDL bado iko kwa barabara.
Oh.
Mna expect nini? Yeah, so Rob, I think nilikuwa nimekuinterrupt.
Yeah, no, iko true brother, umesema kweli. Because ukiangalia Super Metro ndusifika kama matri, sijui orderly dere.
Yes.
Tumesikia stories zao, sijui dere alifanya nini poa nini poa. Alafu sasa unaona na kamkuchoma picha. Me in fact tunza throw span into the works, eh. It's about time, hii industry juu matatu industry ni kubwa brother.
Yeah, yes.
Hii ni billions a year. It's about time hao makonkodi apart from tu kwenda kupatiwa zile mapepa zao, wafanyishwe some customer care courses hata hizo 3 weeks ama 1 month, aenda fundishwe kuhandle watu, people handling skills.
Lakini sasa unajua Robo, blanda moja, wacha ni kuinterrupt kiasi.
Yeah. Yeah.
Unakumbuka ile time you girl nilikwambia niko Karocho, nilikuwa siko hapa hivi. Tulipandaga matri kutoka ilikuwa gani Ronga. So ilikuwa Gadere ni Kamagera na Donda ni Kamage. So kuna vile walinyuasia madha fulani kando tu ya stage hapo hivyo. And then vile alikuwa na drive
Unajua kuna raia inaweza kuwa understand Kamagera ni nini.
Kamagera, yeah.
Kamagera ni si mwenye, si ampewa gari na mwenyewe.
Okay.
Squad.
Mwenye gari alipea dereva, dereva maybe akaenda kukula, akapatia mtu gari.
Squad. Watu wa squad.
Kamagera hata wagi squad.
Watu wa squad.
Kamagera waga ni watu wa kujaza ma3 kwa stage.
Tout, tout ni?
Watu wa kutoa unaona wale wa kupanga, watu wa squad
Oh, hao watu so ilikuwa ni watu wa squad. So huu
Ni squad.
kupanga panga.
donda alitaka kuvaa madha fulani. Alafu tukuona vile gari ina drive, so uzuri tulikuwa maboi. So unajua sisi wote tulibambuka. Wasi walipiga gari jo nini? Mabati pu pu ikasimama kando. Kila mtu akabambuka kwa gari na tukangoja gari ingine hapo kando. So ikabidi waendelee kubeba hivyo keraya. So walikuwa wajaribu, kuna msi hapo alikuwa anajaribu kutuambia, hapana msishuke, hawa si wako na gari. Lakini sasa unajua tukaona because alikuwa na hizo vako hizo zenye kama huyu nini.
Ndio.
Walikuwa wanataka kuona madha fulani huwa hapo ndani. Sijui alikuwa amekosania nini, si unajua?
Yeah.
Hapo tu kwa
Sasa kuna time nimepanda ma3 pale between Ngara na Tao, wagani Tembo. Ashara.
So kuna mother alikuwa ametoka, I think alikuwa ametoka Thika Road huko, na alikuwa na mtoi. Na alikuwa amesikizana na Konkodi, gari ikienda kujaa atabeba mtoi. But ka gari ijaja sumeka tu mtoi hapa. So Ngara tumepanda, so tuko watu wangapi? Nilipanda na dem, tulikuwa watu wanne. Mimi, huo mother na ule colleague nilikuwa nimepanda naye. So dinge jaja. So Konkodi amejama anaitisha mother tena doyo mtoi. Mother akamwambia si tuliagana kama gari itajaa ndambeba. Hapana, lipa, toa pesa yake, mmetoka mbali nini nini. Akaanza kutukanua mother. So mimi niko hapo naulizwa Konkodi, so gari napanda. Kwambia tu sincere, kama mliongea na mother na gari jajuni mtoi mdogo.
Yeah.
Na hata sasa amembeba, so haja gani? Pana, watu wametuzoea nini? Nikwambie vile unamtukana kijana wake angekuwa hapa, ungemtukana hivyo? Ningemtukana kwani iko nini? Nilimwambia ndo kijana wake hapa. Na wengine tutaki kuchoma.
Na inafaa kuwa hivyo. Inafaa kuwa hivyo.
Inafaa kuwa
Uliza, sikudanganyi. Hii makonkodi tunatafuta hata watu wa matatu owners association,
Lakini ni hao watu wa squad. Niko sure hata hii ukichunguza lazima ni mtu wa squad.
Hapana, but hiyo time, Alafu kuna mtu mwingine tunasahau, dere.
Haijalishi.
Unajua dere ndo waga nikawa kusema kwa matri.
'Cause lazima alikuwa anasikia hii commotion.
Anasikia commotion.
So vile alichikia ufala akifungua mlango, the first thing angedo ni angestopisha gari.
Angestop,
Hata kama ni emergency.
Ama ulize nini inaendelea huko, unaona?
Yeah. Aiweke gari kando, hii commotion iishe.
Yeah.
But hii kitu ina go back to hii country. Kitu moja uaga nashindaga nikisema ni hatu value life ya humans. Nacheki. Na reason hatu valuegi life ni juu tuna value property more, tuna value pesa more, alafu hakunaga consequences. Saizi nikikuuliza, huo mse ali kosi story ya kurushwa nje ya matri tulisikia a few years ago. Huo mse alirushana nje, tunajua jina yake. Mse alidedi, tunajua jina yake. But tunajua jina ya George Floyd. Cheki mse iko huko States.
Iko US.
Wacheki vile like huko juu wana value human life. Yes, ukiwa black itakuwa less than ukiwa white, si ndio?
Yeah.
But kuna a certain lay. Unajua kama historia saizi, kitu ikipotea kuna kuwaga na Amber Alert. Unajua historia ya Amber Alert? Unajua kwa nini inaitwa Amber Alert? Ni juu ya kuna kamtoi kalipoteaga kadem kalikuwa kanaitwa Amber. Unacheki? So hiyo Amber, Amber, si ndio? So ikaanza kuitwa hivyo. It's literally named after someone.
Someone.
But ukikuwa huko usikie Amber Alert, unajuaga what it means. Whether storm inakuja ama nini inakuja, you'll get that. But originally ilikuwa juu ya storm, ilikuwa ni dem alikuwa kidnapped, alafu ikakuwa na hiyo story wanamtafuta, si ndio? Sisi huu Gilbert, sisi tunajua jina yake cause tunafanya podcast. Kwa wase wengi hawajui jina yake cause it's just another life. No consequences. Super Metro ifai kuwa kwa njia saa hizi.
You guys inajua pia.
They are supposed to lose so many millions that hao wenyewe watakuwa wakikaa chini na unaambia staff members wao, hatutakukata pesa.
Yeah.
Wacha 30 bob iende. Kukiwa na commotion, record on video, let's have video evidence. Ama tutakata tu 30 shillings kutoka kwa pesa yako, si ndio? After a whole month tutakukata 1 bob per day. So wewe mwenyewe ukiamua, alafu hiki kifala kinafaa kuwa kiko jela. Tunafaa kuwa tunajua huo fala ni nani na dereva ni nani, because dereva pia iko complicit kwa hiyo murder.
Iko tena vibaya sana.
Alafu mse ni first degree murder, ifai kuwa ati ni manslaughter. Unajua hivyo? Because by the time unafikiria mpaka kufungua mlango kurusha msee nje, you have time. Unajua ukimpiga blow alafu anguke adedi, that's one thing.
Yeah.
By the time unafungua mlango unajua gari ina move, alafu because lazima umpush. Niko sure hakuwa amesimama karibu na mlango, si ndio?
Umshike.
So you had to drag him from his seat alafu umrushe. Yeah, you guy.
Niko na kushow tu, yani unajua for example sasa kama hiyo Super Metro, hizo manini masako. You guys gani ngumu sana gava react. Unajua zinaraniwa na masource and then watu wa connected. Because nakumbuka time ya Nazigi. Unakumbuka Nazigi?
Nazigi.
Hiyo time ilikuwa ngori kama hiyo unasema. Sasa chiki Nazigi hakuna mahali ilienda siko.
Nazigi ni matri
Ni sako.
Si ni
Sawa.
sako.
sako ya ghetto ile yenye ilitupaga ile raya jo.
Okay. Oh, sikuwa najua juu yake.
Thika Road.
Hizi vitu ni husema it the buck stops with the president.
Si ni majuzi, zimehappen majuzi.
If the president
So wase walianza kusema hii sako itolewe. Jioni ilikuwa wera.
So nakwambia the buck stops with the president. If the president can impeach Rigathi Gachagua, the president can stop Nazigi. Fuck Nazigi, fuck your sijui Super Metro. Una understand? Like hizi vitu si hufanyaga ma presidents wanakaa very iraya si powerful. Sisi kukuja kutukidnap kwa hao unaweza. Hauwezi kidnap wadosi wa nini Super Metro? Because if that's what it's going to take, let's do it. Usha notice? Like lazima to respect human life. 99% of Kenyans who move through nini? Public transport, si ndio?
Yeah, yeah.
So itakuwaje tuko held at ransom na wasee kadhaa?
Mi well, I don't know.
Very true. But kuna
Hizo masako ni noma manzeza hapa nai.
Hiyo kitu Mwafa amesema, unajua ndio inanihit, eh? Huyo jamaa alikuwa amekaa wapi kwa dinga?
Yes.
Alafu Konkodi ameenda kuchukua doa ana.
Akamvuta.
Ikaanza argument, si ndio? At hiyo point yote ingekuwa ni gonga gari, simamisha, shuka. Ama hata wangeenda ni kwa stage, Then police station ama stage kwenye jamaa huyo atoi vile si tulikuwa tunafanywaga.
Yeah, police station. Yeah. Yes.
Then unaambiwa utoe do. Siku hizi pigia mtu simu atumie hiyo pesa, unaona? There were so many ways. But kwa dinga mmekaa, pengine alikuwa amekaa nyuma. Wanavutana. Aje hata kuna madha ama jamaa angeweka, unampeleka wapi?
Yeah.
Unamsukuma wapi? Hata hiyo kabla msukume mlango imefunguliwa ndalete. Na kwa Konkodi pia alikuwa na nguvu na hasira. Na pia kijana maybe ameingia maji ajui kama nini ita happen, unaona? Bro, hawa 224 hao wako complicit na blood iko kwa mkono yao.
Yes, wako complicit.
Wangefanya kitu, mtu angemake move, hata kushika tu kijana, hata kushika huo Konkodi, mtu angefanya kitu, hiyo kijana life
Mi siwezi kubali.
Aya, juu si umesema ilikuwa Wendani?
yake haingechukuliwa.
Ilikuwa Kahawa Wendani.
So kabla atoke tao, juu I think alitoka tao basi. Kabla kutoka tao mpaka huko Wendani, niko sure alikuwa anabishana because do huchukuliwa probably hapo Murang'a Road ama mkiingia Thika Road. Kama mnaenda area Wendani na Kahawa na huko. So niko sure kulikuwa na argument bigi sana. So hivyo unasema ina make sense. Hawa sio walikuwa wanasikia hiyo argument wakiwa tu kwa gari.
Yeah, hawaistopishi.
Na wakati donda anaendelea. Unajua mtu notice hasira zikipa. Maybe hasira zikapanda, alafu huyu kijana maybe alikuwa hana nguvu, msee akamoverpower.
I think maybe unajua leo unaweza shtuka hata uexpect msee anaweza do kitu kaa hiyo.
Za duka hiyo, yeah.
Una understand like hizi vitu mob tukifikiriaga juu hizi vitu kwa pia inaweza happen. Unajua unaweza kuwa uko na do na uingie kwa gari alafu shtuke imeenda. Unajua hivyo? Uingie kwa wale tupate kusahau Kenya pia kuna wezi.
Ulipinjiwa. Yeah.
So upate uko tu na hii 50 bob mbele nyuma. So ni wewe nipatie chance before nirushe nje hii gari. Hata nipatie chance vile mnasema ni call mtu akurushie M-Pesa. Like kuna so many things that could have happened kuavoid hii kifo.
Mi yeah.
But hii kifo, yeah, wacha nimalize hii point. Iza.
Yeah.
Hii kifo mi na blame Super Metro. Na blame Super Metro. Unajua kwa nini? Kwa Super Metro pia ndio wameambia staff members wao for 30 shillings rusheni mtu nje. Kwa kama si company policy, they have to be punished. Hii story ni juu ya pesa. You punish a business by taking money from its pocket. Any other punishment I make sense. Ingekuwa immediately Super Metro zote ziko grounded for 1 week, wata lose millions.
Grounded.
By the time passengers wanarudi, hizi raya zitakuwa so respectful. Alafu hizi sako zingine zote zitaacha hiyo jinga. Unacheki? It only takes one punishment to change everything. Alafu huu fala anafaa kuwa iko jela, huu conductor jela, alafu mwingine iko complicit in the murder. So kai kuna kuwaga na first degree murder, si ndio? Alafu sijui kama Kenya kuna second degree. Dere anafaa kuwa second degree, but ums alimrusha nje ni first degree.
Good, true.
Yeah.
Good.
Okay.
Outright murder.
Msema of course I was going back to hiyo nini ya hawa wasee wenye waliwatch msee. Like mi nishaienda sometimes tukitoka hapo kushoot usiku. Ile rundo mi kuwa nayo kwa ma3 ni raya zimelewa jo.
Yeah.
Na kama kuna raya upitisha kama Konkodi hell ni hizo raya. Na mmoja ni well tafia yako, usiniongeleshe hivyo. Lower your voice. Mimi siongeleshangu hivyo. Kwanza hao ndio gonga gonga gari. Wanaambia dereva simamisha tupatiane heshima na huyu msee. So hizo ni raya zenye lazima umuelewe, lazima kama umeelewa, kama unamuelewa juu amelewa.
Lazima umuelewe.
Huyu msee mwingine naona cheki sio ulikuwa unasema hapo ni kambuda fulani. Mimi nishailipia wasee wengi. Ati kwani yake ni ngapi?
Yeah.
Mnazushana juu ya oh, sijui lazima gari itoke hapa nini nini, naambia ni mbao niongezee hapo.
Yeah.
Pia like going back to even us wa kawaida, like when does the respect for life start or end?
Yes.
Nacheki.
Yeah, true.
Yeah, so yeah.
Sino niko nasema Sunday mlikuwa hapo, we must know God. Which God?
Yeah, you must what will
Sikuwagi religious, but the Jesus I knew time nilikuwa religious ni Jesus ange allow me as a Christian nikae kwa gari mtu akirushwa nje.
Yeah. Yeah.
Hai make sense. Unajua hata asipokufa zile injuries atapata juu ya 30 shillings.
Yeah.
Vile tu I think moja wenu alisema kila mtu angetoa one bob.
No, hata kushikwa.
Nacheki. Alafu wangefikisha hiyo do, msee mmoja atoe kobole, alafu kila mtu ingine atoe one bob, one bob. Ingefika hiyo
Yeah.
Ingefika 30, eh.
hiyo nini, ingefika hiyo 30.
But I think, yeah, as much as sasa nini hizi michuki laws zilikuwa zina nini, zina insist gari ikiwe na conditions fulani, even the guys wenye wana offer service, cause the moment hiyo gari iko in motion, if it's a 33 seater, 33 people tuko kwa under care ya hawa watu, the driver na service ya umse, either tufikishe vizuri because pia hao overlap.
Yeah.
So unajua hata ile verbal abuse, yeah, ile verbal abuse like
Ile kutukanwa ile.
Kana.
Yes.
yes, hata si hata hiyo kumshika kwenyewe, even without throwing him out, inaonyesha that's very wrong. It's an offense. Kumshika kwenyewe, kuongelesha mtu vibaya. I'm sure vile kuna kuanga na food handling certificate, kunafaa pia kuwa na hawa si wenye wana offer services kwa transport industry waonyeshe wako na level ya course fulani, si level yenye uko nini required kukuwa na grades fulani, ile tu ya etiquette. Ni watu umebeba, in case mtu wako na nini, mtu ana fare na inakaa ni genuine reason, what do you do? How do you even ask for that fare? Because kuna msee mwingine ako like, wewe hapo nyuma umevaa headphones.
True, true, true.
Sijitaji.
Mm.
Yeah, even the language.
Wewe ndio unaingiaga na headphone kwa dinga, so eh?
Unafikiri gari ni ya mamako?
Unafikiri gari ni ya mamako.
Unaona matusi zingine.
Na waga hawaheshimu raia. Nakumbuka hii ni story tumebonga hiyo gari nishaipiga kwa stand up.
Yeah.
Unaweza pata dere anaendesha gari. Unajua hiyo pia ni kitu kingine pia Wakenya wanafaa kwa rada. Vibaya style ingine, nyinyi mnaweza date hicho.
Yes.
Mnaweza date hapo ndani. Inaenda ikipiga mashimo ama inatoka, ile ilipiga kwa stand up. Inatoka inaingia route nyingine yenye hakuna mtu anashikara. Maleta mnaweza kuwa kwa danger nyi wote. Na Wakenya wananyamaza. Umesema ukweli, Wakenya wanyamaza. Kama juzi nilikuwa kwa ndai ingine jo. Kuna buda fulani ndiye alianza kubonga. Akasema hoja beba mizigo.
Ah, mimi hutoa mbaya sana.
Alafu sasa immediately watu wakaanza and then sasa advantage hakuwa amelipisha gari yote. So wale walikuwa hawajalipa wakasema shukisha hapo. So ndio dereva akatulia you guy.
Akatulia.
Alikuwa anakakanyaga jo design nyingine.
Mm.
You guy.
Pia owners of vehicle wanafaa kujua hizo basi michiki sana sana, the most famous line is nini, terminus Super Metro ni hapa Mr Price.
Yes.
Hapo ni hapo Tom Mboya statue unapatanga line refu na inakuanga purely sama Super Metro zinapendwa na saa hii inakaa pia after this now because of Nazigi and now Super Metro and next we don't know which other circle, lazima tukue keen.
Refu. Kini.
Unajua lazima watu wakuwe brought to book, unacheki, iwe ni funzo kwa
Yes.
Iwe funzo.
wengine. The same nikiangalia hao si wote si gari wamekosa. Sometimes kuna watu wacha gari mob mtaani because of barabara za Nairobi vile ziko, utakamkubishana sijui na hizi mapararira za nini za gedho za wapi na nini, unaona, alafu kupata parking tao kwa like mi nikitoka job taingia tu bus, alafu nishie mtaa.
Yes.
So pia owners wanafaa waelewe wakifanya through their recruits, ule mse wanaachia gari ya drive na ule mse atakuwa analipisha, wanabeba watu from different walks of the society. Kuna lawyer, kuna nani, kuna nani, na huyu msee kwa ofisi amekuwa akifuata the law, unacheki, amekuwa akifuata zile term, nini, code of conduct za ile job anafanya, alafu umeingia hapo naitishiwa fare na msee ako taxini. It makes sense.
Yeah.
True, true.
Yeah.
Yeah, but
So there's a lot that needs to change, that hizi vitu zote ndogo ndio zime lead to entitlement ya msee mwenye anaweza shikwa from wherever he's seated akuwe dragged. The vehicle hata ifai kuwa moved. Haifai hata kuwa in motion, nafaa kuwa tu ni hata kutupwa nje, hata kama ilikuwa imesimama hufai kuvutwa forcefully.
Yes.
Unaona pia kuna clip ingine niliona weekend.
Vile uliingia unafaa utoke hivi.
Kuna dereva hizi makabe alikuwa anatengeneza dem.
Yeah.
Alikuwa anampiga mavibare nje. Sijui dem alikuwa na doa ama ni nini.
Oh, kwa cab.
Walikuwa wanabishania fare ni how much.
Yeah.
So dem alikuwa anatengenezwa.
Yeah.
But unashindwa kuna mtu anachukua hiyo video. Si video chukua for 10 seconds then end usaidiane hapo.
Hiyo story ya video siku hizi imekuwa
Alafu Wakenya pia kuna vile uko kwa matri, dere anapeleka vibaya, Konkodi anavunja, anatupa jamaa.
Imekuwa.
Kuna vile watu taka kujionyesha it's not my business, ama hii ni Kanairo,
Yes.
Mi sikosangi fare.
nishazoea hizi, mi sikosagi.
Zini hiyo wenye umesema it's not my business. Hiyo ati mimi hainihusu.
Exact, ainihusu mtana.
Mimi malizane. In fact hata unapata saa zingine hapo tu ndani ya matri. Wanavurutana, unajua commotion, watu wamekaa karibu karibu. Buda fulani anaguzwa, anasema uniondokee bana na hiyo mambo. Unaona? Yaani hataki kuingia kwa hiyo story kabisa kabisa. Na hiyo ni kitu wa Kenya wanafaa kuchange by the way. Juu hata niliona video, acha ni digress kidogo you guy. Hiyo kulikuwa na story fulani Thika Road. Kuna dem hata Ongwaro jana tu, kuna dem alikuwa ananyang'anywa na wase wana record. Dem amenyang'anywa bag and then I think madingo aka notice phone haiko kwa ba, alikuwa ameshika, na wakarudia wakaenda akachukua phone. Na raya ziko hapo, raya zimejaa hapo hivyo.
Yeah.
Yeah.
Na zinamlenga tu. Sasa niko simjaribu tu hata kama ni
Si
Yeah.
kumsave.
hizi vitu zote ni nini?
Eh?
Hizi vitu zote ni consequences.
Ah.
Wachikigada vile tunakuaga hapa tunaambia wase, oh, wacha crime, wacha crime. Wewe ulibidi uambiwe wacha crime.
Zi.
Ulibidi uambiwe. 'Cause consequences zinafaa kufanya uache crime.
Yeah.
Saizi kuna scourge ya phone kusnatchiwa Kenya, si ndio? It needs to stop. Unajua ina need kustop, na the only way kuifanya ni consequences. Hizi raha zinafaa kuwa unaarestiwa, tunaona. Nimetoka kwenda kuangalia, by the time tunarekodi kitu, nimeangalia nini ya DCI, na DCI bado hajasema kuna mtu yote amekuwa arrested after kuthrow mtu nje. Macheki. But kuna kuwaga na hizi mojinga DCI wameshika sijui nani, wameshika nani, vitu zile si kama ulirusha mtu kutoka kwa gari, you are a criminal. By saizi unafaa kuko jela. Maybe tukimalizia nyinyi, consequences ni gani? Because mimi nimecheki, nimesema number 1 ni target their pockets, so tunafaa kutarget Supermetro's pockets. Nyinyi consequence mnazapatiana ndio kuanza kukabi story haraka haraka. Of course dere lazima, dere na conductor lazima waende jela.
Mi mwafu yangu kwanza ni unaona hizi matri, hata Ian pia amedai hivyo, watu lazima wapelekwe some training, ka training tu ka one month, waattend like a certain hours, wanakam 2 hours per day, wafundishwe about customer care handling. Hiyo ni kitu hata si tunaweza fanya, unaona?
Hata kuzungusha flyer tao.
Tunaweza fanya tuwafundishe kidogo.
Unapeleka ngo training. Yeah.
Si hata yani job watu fundishwa kidogo kidogo, itakuwa tu ni umekam na umeingia, beba, shukisha ti kitu unahitajika tu nao ni a certificate of good conduct, unaona? But consequences zinafaa zikuwe severe, bro. Hii ni life za watu, tunafaa turudi. Jana ndo nilikuwa discuss na watu na jamaa mwingine juu ya mama 3, ma accident up and down, watu zingine tu waga ni reckless. Accident ni accident, but kama hii ajibu jamaa kutupwa, hiyo ni utmost, hiyo ni unaweza ikata ni ka premeditated, Cause amefungua mlango akaenda kamchi.
Hiyo si accident. Yeah, ni premeditated.
Kwanza anajua alimthreaten, ndakutupa nje, ndakutupa nje, najua alimthreaten, then akaenda kuja hapa, vuta vuta vuta, kuja kati. Hao wengine pia consequences zinafaa zikuwe pia for other watu wengine for taking no action, for inaction. Hata kama itakuwa tu ni kuchomewa, wapigwe tu fine fine hapo, but for taking no action kusave life ya mtu mwingine. Hata mtu ange call, tunapigia polisi, wacha mpeleke police station. The simplest wagani, mpeleke police station. So majamaa wote 24, dere naye pia, dere pia anapenda noma ya manslaughter.
Yeah. Wote wawili, dere na nani wanafaa kwenda.
Huyu nao ni art, huyu ni murder. Huyu hata inafaa akae for the next one year, akae ndani kabla apatiwe bail, afikirie kitu alifanya, because it's about time tuache kutolerate mediocrity Kenya, unaona? Especially mali life za watu ziko involved na lawlessness.
And lawlessness.
Angalia kama vijana, unfortunately, ama vijana wamevuruga juzi wakiwa Eastleigh. Naangalia tu hizo video nasema aya, yeah, huyu nani, unajua? Lakini there is no way tutakubali, 'cause kesho ni wewe utakuna drive hapo Thika Road, ama ni Rapcha atakuwa na reverse Ongwaro, ama yeye anatakuwa Waiyaki ameshikilia njia, then mobi mtokee vijana. Kama mmeenda political rally, endeni political rally, ngojeni ka kitu yenyu, mkishapatiwa mchuzi yenyu kila mtendeo. But sasa mnaenda political rally alafu mnaenda kuvunja gari za watu, mnarusha watu. Jamaa, hizo vitu tunafaa tukatae, cause the more tunazitolerate the more wanasonga mbele kidogo. Unajua una tolerate hii, wana move kidogo, wana move kidogo.
Yes. When I move, yeah.
Next tutakuwa na political rally, Kama wanakamia area inabidi mna gate inafungwa mamlango, watu wanakaa indoors. Unaona? Kasa una muda ukifikiria watu wa area za Kibich vile watu wao watatoka shule wafike home. Juu sasa watu wanarushana, vitu zinaendelea mingi. Tuliona vile hawa watu kurushana, but unaweza watu dedi. Si unakumbuka ule buda akirushwa Githari akauliwa mbele ya mtoi wake. Sonko hata ndo amecome through for huyo mtoi.
Yeah.
Cause watu waliumiza business, jamaa mtu anaongea kwa TV, jamaa stock yake ya 1K thao, umeinvest thao, ndo jioni ukumetoka na 1500, alafu the next day tena uweke thao, so punch ndo profit yako.
Yes.
Vijana wamekama wamekula stock yako na wakakupiga mavibare, alafu unaona wakienda. So who do you support? Do you support huyu entrepreneur, huyu jamaa na hustle poa kwa familia yake, ama mahooligan tu wao walikam, nini hatuambiwi kitu, si ndo wale wabaya tuliwarusha? Who do you support? Consequences zikiekwa hata for hao watafutwe, cause unawaona clearly wabambwe ikwe ni jamani aje ile mliiba tunairudishwe.
Yeah.
Ndo hata mtu kama hata irudi, but utafeel yenyewe action was taken.
Yes, action.
Action was taken, swift action.
Swift action. Yeah.
Watu walipanishiwa. Tunataka ukiona watu 10,000 wanatembea wanaingia na political rally, unaenda hapo na ice cream zako za 10 bob 10 bob, unaenda kuwauzia.
Auogopi yani, eh.
Unaona? Si hata ukiwaona wanakaa unafunga biashara. Hiyo day biz imefungwa. Kumbuka zile protest zilikuwa last year. Protest zilikuwa safi, hakuna duka yote ilikuwa inalootiwa, biashara zilikuwa zinaendelea.
Yes.
Unaingia hapo na mpaka shop zingine watu walikuwa wanauziwa maji at half price. Vitu zilikuwa zinaendelea, but problem ilikam saa ngapi? Zile politician walianza kuingia ingia.
Walianza kulipa mraya ya.
Yeah.
Unaona, ndo watu wakaanza kuharibu
Because actually we were running to those stores for safety.
for safety.
Yeah, walikuwa wanatufungulia stores tunaingia,
True.
Yeah.
alafu wanafunga. Yeah, because the yeah.
So I think tutaruka kwa Rapcha, but before Rapcha utuambie the consequences una feel, wacha niwapatie hii ndio ilikuwa statement ya Super Metro. Ilikuwa, "Ladies and gentlemen, to the entire public, sindio, we are deeply saddened by the tragic incident involving one of our buses operating under our company's name. Our thoughts and condolences go out to the victim's family and loved ones during this difficult time. We understand the public is angry, and rightfully so. No one should lose their life in such a senseless manner. At Super Metro, we hold the sanctity of human life as a core value, guiding our actions and decisions. While the matter is still under investigation, we want to assure everyone that we take safety very seriously. We do not condone reckless behavior, and as a result, as a precautionary measure, the crew involved in this incident has been suspended pending further investigation. We will fully cooperate with authorities to ensure justice is served. Moving forward, we are enforcing strict safety protocols and training to prevent such tragedies. We appreciate the public's patience and trust as we work to uphold the highest standards in passenger safety. Thank you." So hiyo ndio nini yao. So the only thing hapo ni wamewasuspend. Hiyo inafaa kuwa we have fired them. Unajua hivyo? Haijalishi we tushakufire, na tukisha kufire unafaa kuwa uko registered design, no other matatu organization is allowed to hire you. Ushachekigi vile majuu kuna kuwaga na hiyo story as a felon hauwezi kuwa hired. That's why my felons went up hapa wakidu vitu za ajab. So yeah, you get consequences.
Mi naona tu ni hiyo license tolewe. License kitolewa itakuwa fiti. License kitolewa unajua itabidi hata wale majamaa wanaweka magari. Unajua hizo magari, hiyo si unajua ni kampuni, watu wameleta magari. Na hatujui mtu akuletea gari hujui ni mtu aina gani. Kuna majamaa huleta gari na ameleta brother. Wako wengi sana. Analeta kazi nini, so anaharibu jina ya kampuni. So mimi naona wakisuspendiwa watakuwa wanaangalia nani wanapatia nini jina yao ya Super Metro akileta gari. Because kuna makastoma pia wabaya. Kuna mtu anaweza kuja kwa sako na haribu.
Yes.
So waangalie gava isuspend hiyo license yao ama wanyang'anye. Mpaka ile time yenye watakuwa anaangalia raya, unapatia ni nani mnakubali kwa sako, ni gari gani? Juu kuna mpaka waizi wako na magari na wanaleta watu wabaya, unajua makanga wanapiga watu.
Yeah, Ian, consequences?
Consequences inafaa kuwa kwa pia that guy liwe na the crew. They should serve time because life for life. Yeah, life was lost. Life sentence.
Yeah.
Sindio? Pia nani anaitwa nani, driver, of course should also be charged. Then nini pia vilikuwa nimesema hapo nini kitambo, the sacco itself pia should be penalized.
Yeah.
Nacheki ndio iambiwe like ukisharudi, have you met this nini familia huu nini familia huyu anaitwa Mr. the deceased Mr.
Gilbert.
Gilbert.
Gilbert, wamekuwa fully compensated.
Gilbert Thuo.
Sorry, I may not have, kuna time nilikuwa nimetoka kidogo. Nini conductor na nani wako wapi as you speak now?
Hatujui kama ako arrested, hatujui kama ako free, hatujui hata hii KDL 125N hatujui kama iko impounded.
Back, yeah,
Kwa saizi si ulikuwa unatry kulose 30 bob, uko unataka kulose 30 bob, let's ikae hapo mpaka ile siku kesi itaisha.
exactly.
Aje hivyo?
True.
Yeah, ikae hapo mpaka, oh, ni alone, hatujali ni alone, it's evidence.
Iko impounded. Iko impounded. Iko
Yes.
Iko impounded hiyo gari?
impounded.
Kuna kitu mwafu umesema.
Nasema inafaa ikuwe impounded.
Ishachukuliwa?
Yeah, inafaa kuwa
Yeah.
Alafu hata hiyo barua, Rapcha, Ian kidogo, hiyo barua wameandika,
impounded.
Yeah.
hawafai hiyo crew ifai kuwa only suspended, but they wanafaa kuwa suspended and they have been handed over to the DCI,
Si wamesema hivyo to the authorities. Yes.
Authorities.
to the DCI for further investigation.
Na gari pia impounded.
Kuna kitu mwafu amesema hapo na
Na gari impounded.
Yeah.
hiyo jina waga misused sana. Ati where the investigation is still going on. It's going on where?
Yes.
Hatujawaona.
Kuna 24 witnesses.
Mpaka nimekuwa confused at investigation.
Mimi
Ukishajua kesi inasolviwa sasa between parties mbili, the law officials, na nini na sacco. That's the investigation. Investigation ni sasa watakuja watu slap na hizo chukueni. Wale watu wana get compensation ni makarao, si familia huyu.
Yeah.
Hiyo word inakuanga misused sana, and I've used and I've heard it before where there was no justice, ati where we wait for investigation. Hii part ya kulook in, unajua sasa
You're going to look into, eh?
washa fool the nini, the public ati something is happening.
The public, yeah.
No, nikajiuliza, where are these guys?
Yes.
Wale watu wanafaa kusema investigations are going on ni wale watu wamewa apprehend, si hawa sacco.
Inakuwaga serious. Na unaweza pata wajabambo, nikukatia kidogo Ian.
Yeah, ashamaliza.
Kama hiyo nilikuwa nakwambia ya Nazigi, ilibidi protest ndio jamaa bambo.
Yeah.
Watu wa Gedho. Juu ni sako ya Gedho.
Yeah.
Ilibidi raia wa protest na waseme wapandi hizi gari ndio action ichukuliwe jo. Na hiyo raia inajulikana ni donda, watu walikuwa wanaojua wanasema ni donda tunajua ni wa hapa Gedho nini, yani ni mtu anajulikana, lakini makarao hawana haja.
Yeah.
Eh?
Yes, kuna kuangana hiyo ujinga.
Eh?
That's why nakwambia in a civilized society the president angekuwa sha comment juu ya hii story. Unajua hivyo?
Yeah.
Angecomment aseme ni aje, kuna a Kenyan who was killed, si ndio? Alithrow out of a moving bus and now we need to make the matatu. Alafu unajua kuna msee kuna such an opportunity than Ruto, because Ruto is already unpopular. If you're unpopular, you can make unpopular decisions that are going to help the country. Unajua hivyo?
Yeah.
Yes, because most of us are passengers. Most of us are not matatu owners. So unaogopaje kulose the matatu owners more than the passengers? And this is the point.
Si ni ma big fish you guys, nilikwambia ni ma big fish.
Sinakwambia hakuna big fish. That's why like unacheki inafaa kuwa hivi. KDL 125N imekuwa impounded, si ndio? So huyo big fish haijalishi. Kuko na mathri zingine, hii moja kama iko under loan, wacha ikuwe repossessed by the bank, si ndio? Wacha wasewa wa notice that you try to save 30 shillings, ended up losing a whole business. And that's what it's supposed to be, because familia Gilbert Thuo will never have this guy again. Yeah, ameenda
Again,
Yeah.
tu hivyo.
yeah. 'Cause Mof, nikuulize, unaona mtu mada sahii, tuseme mtu akiwa mtu hapa nje, what happens?
Ameenda tu hivyo. Yeah.
Kawa mtu yuko hapo, immediately anashikwa, immediately unapelekwa police station.
Yes. Processing.
Then police station juu the next day unafaa upelekwe kotini within 24 hours. Mtu pelekwa kotini, ukipelekwa kotini then wanasema ni aje, huyu jamaa anashtukiwa amemurder, so tuna need 7 days to carry out investigations. So hizo investigation ikiwa carried out, wewe already uko wapi? Uko police station.
Yes.
'Cause ukiwa nje unaweza tamper na witnesses na evidence na vitu kaa hizo. So hata udere na Concordia as we speak, wanafaa kuwa wako ndani, wanafaa kuwa walishapelekwa kotini wakachajiwa, then DCI waka request for 7 days minimum za investigation.
Yes.
So wako ndani police station, but investigation inaendelea. Hiyo ndo bare minimum. Hiyo ndo hiyo notice inafaa inasema.
Alafu the 24 witnesses. Alafu the 24 witnesses. But yeah, kile tunaweza sema jo ni stay safe out there. And pia ukiwa in a situation whereby mtu amekosa 30 bob, hata kama ukilipa hiyo 30 bob tendo ulale njaa, hautakufa, si ndio? Toa tu hiyo 30 bob, lipa. Like ku live with such a thing kwa conscience yako. Out of us 24, at least one person had an extra 30 bob, si ndio? So acha tuone ka hiyo 30 bob inakubamba, 'cause uliona mtu akikufa. 'Cause pia sisi wenyewe kawa Kenya we have to take a certain level of responsibility. Iko Nini.
Iko nene.
Ekanene.
Iko nene.